Gurudumu letu linaendelea katika siku hii muhimu sana ya uzinduzi, sawa na tarehe 14 mwezi wa 6 2026. Tuko hapa ni Buyenzi. Alhamdulillah, sawa na wale ambao wanaotutazama kupitia katika mitandao yetu mbalimbali, nia na lengo ni kuweza kuthibitisha rasmi kwamba kundi hili linaingia katika ardhi ya Burundi, lakini pia linaingia katika macho ya Waislamu. Nia na lengo lao limebeba jina la Ashabul Karam, moja katika watu ambao wamejiunga. Kuna wanamume wako hapa, lakini pia dada zetu na wao wako hapa. Licha ya yote haya, wakaiona kwamba siku hii iwe ni siku adhimu sana ambayo itakuwa imewekwa baraka, itakuwa imewekwa nuru na mashekhe zetu wawili. Tunaye hapa Sheikh Mohamed Kanjali, kiongozi wa maimamu katika, lakini tunaye shekhe wetu ambaye atakuja kulifunga na kuweza kulitilia baraka, mzazi wetu ambaye ni Alhaji Suleiman. Allah muhifadhi katika hilo. Atakuwa na nafasi pia ya kusema, pengine maji ya Zamzam tukawa tumeondoka nayo hapa insha Allah.
Kwa shukurani za dhati kwa kuwakilisha Ashabul Karam, wana furaha kubwa sana kwa kuwapokea wageni wetu rasmi. Kuna viongozi kutoka shirika mbalimbali, kuna mashehe zetu hapa. Tuliwatamani sana katika hii hafla yetu, ila Mwenyezi Mungu ametuitikia dua zetu. Tuseme alhamdulillah. Ya ni kwamba katika shirika letu linaitwa Ashabul Karam, katika uzinduzi wa nasaha, ni sherehe kubwa sana katika shirika letu la Ashabul Karam. Ashabul Karam ni watu wenye ukarimu, na Mwenyezi Mungu azidi kutupa huyu moyo wenye ukarimu. Sikuzani kwamba tutafika eneo hili na tukapokea wageni wetu, ila Mwenyezi Mungu ametenda, na hatuwezi chochote bila Mwenyezi Mungu. Kingine pia, kwa utambulisho naitwa Salum Suleiman, kiongozi aidha CEO wa Ashabul Karam. Niweze kutoa shukurani za dhati kwa viongozi tofauti wa Al-Huda waliweza kuwakilisha katika eneo hii, akiwemo kiongozi wao Hamza Maane. Nitoe shukurani za dhati kwa viongozi wa hadhuruni katika hafla hii, hafla ya shirika la Ahlul Khair limeweza kuwakilisha hapa, na kiongozi wao mkuu ni Hussein. Hakuweza kufika hapa, ila naona ambaye aliyemwakilisha hapa. Niweze kutoa shukurani za dhati kwa kiongozi wa Ansar Al-Khair, ameweza kuwakilisha katika shirika lake la Ansar Al-Khair, na yeye pia yuko hapa. Kingine pia niweze kutoa shukurani za dhati kwa washehe zangu hapa, waliweza kuitika wito wetu, wakaweza kushiriki. Waliacha mengi ya kwao makubwa, ila walituheshimu na wakaweza kuja. Nitoe pongezi sana kwa kuitika wito wetu, ikiwemo Sheikh Suleiman, ikiwemo Sheikh Mohamed Kanjali.
Natoa shukurani za dhati sana kwa kuweza kuhudhuria hii ghafla yetu. Ni vile tu Mwenyezi Mungu hakutupa uwezo wa sisi macho yetu kuona yale ambayo yako moyoni. Wangekuwa na uwezo wa kuona furaha ambayo tunayo katika mioyo yetu, wangeweza kufurahia nasi katika furaha yetu, tukachangia kwa pamoja. Ila niwahakikishie ya kwamba wana Ashabul Karami wanashukuru sana na wana furaha kubwa sana kwa kuweza kuwaitikieni. Kingine pia ni kwamba uzinduzi huu wa nasaha kwa kupatikana katika sherehe yetu hapa, tuna furaha kubwa sana, na huu ndio umoja ambao nilikuwa na uhitaji, mshikamano na mengineyo, tuweze kuichangia pamoja, tuweze kufurahi kwa pamoja, tuweze kujumuika kwa pamoja na katika mengine yote mazuri. Na pia nisiwe mwingi wa maneno, ila ningependa kuwatolea tena salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mjue kwamba siku zote nawapenda sana watu wangu wa muhimu, wana Ashabul Karami, Ahlul Khairi, Alhuda, Ansar Alkhairi. Mjue ya kwamba ninawapenda sana sana.
Sasa bila kupoteza nafasi hii, kwa dakika 15 namleta kiongozi wa maimamu katika mtaa wa Bujumbura, si mwingine ni sheikh wetu Sheikh Muhammad Kanjali. Umewasikiliza dada zako, umewasikiliza pia kaka zako, umewasikiliza pia wadogo zako. Tunatamani pia kusikiliza neno lako juu ya kundi hili, lakini kadhalika tunatamani pia kusikiliza angalau maneno mawili ambayo tunaweza tukaenda nayo. Unazo dakika 15 na ina imani kwa uzoefu wako unaweza ukazitumia vizuri dakika 15 au chini ya dakika 15. Nawaomba watu wote sasa tuwe na utulivu wa kuweza kumsikiliza Sheikh Muhammad Kanjali. Nafasi ni yako hapo Sheikh wangu, uitumie kwa kusimama inshallah, ili waweze kukuona, japokuwa nina imani hata wa mbali hata kuona urefu Mungu kakujalia, alhamdulillah. Kwa hiyo Kanjali huyo, haya inshallah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillahi wa ala ali wal ashabi wa ba'd. Waheshimiwa viongozi wa kundi hili lizuri sana Ashabul Karam, kina kaka na kina dada nyote sawa, kila mtu sawa na heshima yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalieni kheri duniani mpaka akhera. Baada tu ya kusha kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillah tulipata ujumbe huyu kwamba siku ya leo ni siku rasmi ya kuzindua kundi hili ambao ni Ashabul Karam. Na makundi kama haya sio uzushi watu kujiunga kwa ajili ya kusaidizana kutafuta kheri. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidizaneni katika mema na ya ucha Mungu, wala msisaidizani katika uadui na mambo mabaya. Kuna mambo ambayo wewe kama wewe hauwezi ukayafanya mpaka muwe kundi fulani. Mfano wewe ukajipangia mimi nitakuwa nakwenda kuwaona wagonjwa, wewe peke yako utachoka haraka sana. Lakini mkiwa kundi mkaungana mkafata sheria ya Mungu anavyosema, mtadumu na mtapata thawabu ambazo hazina kifani. Hata Mtume alayhi salatu wassalam fi bidayati alislam alipata shida sana, lakini baadaye alipopata kundi la maswahaba wakamwamini, maswahaba wa kike na wa kiume, alijisikia na akajinafasi na Uislamu ukapiga hatua ukaenda mbali. Kundi hili ni kundi lizuri na limebeba jina lizuri, Ashabul Karami. Ashabul Karami, watu wa makarama. Sidhani kama hili jina jamani tunalielewa vizuri, watu wa makarama, katika lugha nyingine watu wa miujiza. Na kweli wallahi, ikiwa mtaungana ninavyowaona, Mkaheshimiana, mkapendana, mkafata Mungu na mtume wanataka nini, mtafanya mambo ya ajabu katika hii nchi ya Mwenyezi Mungu ambayo aliyotujalia. Watu wa makarama ni wale watu ambao wanafanya kitu kwa ajili ya Mola wao na wanafikia fasi kumuomba Allah wajalie kitu wanachokitaka na kinafikia. Walikuwa watu kama hao baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kufariki dunia, waliongoza baadhi ya makhalifa wakaenda pakaja tabi'iyu, wakaja baadaye tabi'in, wale ambao ni wajukuu wa nini, wajukuu wa maswahaba. Alikuwa mmoja katika maswahaba ambaye alimdiriki Mtume miaka mingi sana na akawa amepata cheo cha kuwa katika wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo wangali hai. Siku moja Mtume aliamka akasema, Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthmani fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Saidu fil janna, Abdurrahman. Akataja ama swahaba 10 hawa wakae duniani, lakini wajue wakifariki wanaenda peponi. Ayu karamin hadha, ni utukufu ulioje kama huyu. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote ashabul karam, tuwe watu wa peponi ya Rabbul Alamin. Mtume amefariki, miaka imepita, zama za makhalifa sasa, ama zama za viongozi. Alikuwa kiongozi anaitwa Marwan ibn al-Hakam, akawa ametawala zama hizo katika Daulatul Umawiya. Alikuwa huyu Marwan ibn al-Hakam ndo kiongozi wa Waislamu. Pakaja mama umoja ambaye ni khabithu la amal, mama ambaye hana heshima, hana adabu, mama ambaye hana uchamungu wowote, akaja kumshtaki huyu sahaba katika wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo. Fateni kisa hichi na malengo yangu. Huyu Said ibn Zaidi ni katika wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo. Sasa anakuja kushtakiwa na huyu mwanamke anaitwa Arwa bintu Aus kwa kiongozi Marwan Abdul Hakam kwamba Saidi ameniiba kipande cha parsela yangu. Walikuwa parsela yake na ya Saidi binashikamana. Sasa yeye anadai kwamba Saidi ameingia mpaka parsela yake akamuiba kipande. Marwan akasema subhanallah, Saidi ahadul mubashirina bil janna, mtu mmoja katika watu ambao wamebashiriwa pepo, vipi atafanya dhulma kama hii? Akaandika convocation akamtuma. Alivyoiona ule Saidi haraka haraka akaja, hata waqafa baina Marwan Abdul Hakam, mpaka akaja akasimama mbele ya kiongozi Marwan Abdul Hakam. Alisimama pale, ndugu zangu Waislam, Marwan akamuuliza Said, wewe ni sahaba wa Mtume, unauaibisha Uislamu, vipi unaweza kumdhulumu tena mwanamke jinsia ambayo ni dhaifu, vipi unaweza kumdhulumu kipande cha parsela yake? Akaanza kulia Said ibn Zaid, hali kwa sababu labda heshima yake, analia sababu yeye ni katika wale maswahaba walibashiriwa pepo. Itaonekana Mtume alikuwa ana elimu, alibashiria pepo baadhi ya watu ambao watakuja kuwa wezi na wadhulumati. Akasema kaifa afalu dhalik, vipi mimi nitaweza kumdhulumu huyu mama yangu ambaye anadai nimemdhulumu kipande cha parsela yake? Kaifa afalu dhalika wa ana samitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, na mimi nilimsikia kwa masikio yangu kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man akhadha, atakayechukua kishibri moja, shibri ni hapa mpaka hapa, atakayemuibia mwenzake katika parsela yake ukubwa wa kiasi cha shibri moja hivi, Mtume anasema tawaqahu Allahu yawma alqiyamati ala sabil aradhi, adhabu ya kumdhulumu mtu kipande cha shibri moja ya parsel, Allah atakubebesha ardhi zote saba kwenye shingo lako ndani ya moto wa Jahannam. Akasema kaifa afalu dhalika wa ana samitu min rasulillahi hadha alkalam, mimi nitafanya aje dhulma kama hiyo na mimi nimesikia maneno kama haya kutoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Marwani pale pale akasikia oga, akasema basi la uridu albayinata ba'da dhalik, sitaki ushahidi wowote baada ya wewe kuniapia na kuniingizia hadithi ya bwana Mtume Muhammad kama hiyo Waislamu. Pale pale ndio nakusudia sasa neno karam. Mwezi ashabul karam, huyo alikuwa ni swahibul karam, na hii ni sifa ya Allah. Allah ni swahibul karami wal jud, Allah ni mwingi wa karama na ukarimu na utukufu Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Saidi alikuwa ni swahibul karam. Pale pale alivyochukia na kusikitika, akaelekea kibla, kainua mikono. Na hii ndio mambo ambayo mkishikamana na hili neno hili mtafikia degree ya kuomba dua, mnaona yale ambayo mnaoyaomba. Akaomba dua mbele ya Marwana, mbele ya Arwa ule mwanamke, akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kanat kadhibatan fima qalat, kama huyu mwanamke ni muongo kwa haya aliyoyadai na kuyasema, aliyasema kwa ajili ya kuniaibisha na kuonesha kwamba dini ya Uislamu ni dini ya kutabiri uongo, Kama ni muongo ya Rabbi, na kuomba mambo mawili. Allahumma fa'ami basaraha, e Mwenyezi Mungu pofoa macho yake, muondoe nuru ya macho yake. Jambo la pili, waqtuluha fi ardhiha, na ile ardhi ambayo anadai kwamba nimemdhulumu afie pale pale. Subhanallah. Baada thalathati ayyam fa'ama Allahu basara Arwa binti Ausi. Baada ya siku tatu ule mwanamke Arwa akapoteza nuru ya macho yake, na ile ardhi ambayo alikuwa amedai kwamba amedhulumiwa, alikuwa alichimba kisima ili pawe pakinyesha mvua anapata maji ya kisima. Ule upofu kampelekea kaanguka ndani ya kile kisima, na ikawa ndo nini? Ikawa ndo kaburi yake. Waislamu, nimeleteni chikisa kuwaonesha jina lenu Ashabul Karami, watu wa karama, watu wa utukufu ambao mmejificha. Ndugu zangu wa Kiislamu, naona dada zetu bado wadogo, kaka zetu bado wadogo, mmefungua mlango mkubwa sana, mlango wa kumtumikia Mungu na Mtume. Mtakutana na vikwazo vingi, mtatukanwa sana, lakini usivunjiki moyo. Mmeshikilia al-urwatul wuthqa, mmeshikilia mti ambao usiokatika, jidi kufata sheria ya Mungu na Mtume, hapo tayari mtakuwa mmenena. Na wahusieni mambo mawili, mambo yenu yote yote mtakayoyafanya tangulizieni Qur'ani na Sunna. Jambo lolote mtakalolifanya, tunataka kufanya activity fulani, tunataka kwenda fasi fulani, tunataka kucreate kitu fulani, rudieni kwenye Qur'ani na Sunna. Mungu na Mtume wanasema nini kuhusu hili jambo? Alafu jambo la pili, wafateni mashehe zenu kama kina Sheikh Suleimani, wazee wenu, wazazi wenu, mwe mkiwaomba ushauri. Mtu yoyote ule ambaye hatopenda ushauri, huyo atakwama sana. Na Mtume akasema la yandamu man istashara, hatojuta ule ambaye anapenda kuomba ushauri. Eh bana, ndugu yangu, mimi nilikuwa napenda kufanya moja mbili tatu, unanishauri aje? Acha kwanza. Ila jambo lako ni lizuri, lakini kwa huyu wakati sio fasi yake, utaacha na utashughulika na mengi. Kwa hiyo unganeni, fanyeni mambo mazuri, na alhamdulillah, simsifu kijana wetu Salum kwa sababu ni mtoto wetu. Huyu ni mtoto wetu sisi, simsifu wetu kwa sababu ni mtoto wetu, hapana. Lakini wallahi inni ara fihi khaira, naona khairi ndani yake. Na hili jambo nililitabiri mapema sana kwa huyu kijana Hamza Mahani. Kuna muhadhara mkubwa sana wa Biblia wa kina Mwalimu Ismail walifanyaga jabe hapa, sitosahau, ilikuwa mwezi wa 7 mwaka wa 2002. Hamza nafikiri alikuwa na miaka kama 8 au 9. Ilikuwa ni muhadhara, palikuja wale Wakristo wa Kenya wana maelimu ya hali ya juu. Nakumbuka hoja ambayo waliletaga ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlaumu Nabii Isa, ataambia ya Nabii Isa, ewe Nabii Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, wewe ndio uliambiaga watu duniani kwamba wewe na mama mko waungu kinyume na Allah. Leo kuna makanisa wanamwabudu Isa ambao ni Yesu na Maria ambao ni mama Isa. Atasema subhanak, utakasifu ni wako ya Rabbi, siwezi kusema yale ambayo sina elimu nayo. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, wewe Allah unajua yaliyoko katika nafsi yangu mimi, wala mimi Nabii Isa siyajui yale ambayo katika nafsi yako wewe Allah. Qur'ani inathibitisha kwamba Mungu ana nafsi. Qur'ani ndio inasema watu wote ni kweli. Huyo Mkristo akasema ndani ya Qur'ani kuna aya inasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Kwa mujibu wa Qur'ani yenu nyie Waislamu, huku Qur'ani inasema kwamba Mungu ana nafsi na huku Qur'ani inasema kwamba kila nafsi itaonja kifo. Hamuoni kwamba Mungu wenu atakufaga? Pale jabe panarindima. Lakini alhamdulillah alikuwa mwalimu Sheikh Yusufu na nini, pakawa pamejibiwa na watu wakakenaika na watu wakaingia Uislamu. Nilimfuata mwalimu Hussein nikamwambia kwamba huyu mtoto wa Hamza huyu naomba umshike mkono, naona kwamba kuna mambo mengi atayafanya katika hii jamii ya Burundi. Miaka kama 20 na ngapi iliyopita, na leo alhamdulillah na kundi lake Al-Huda linafanya kazi, linafanya mambo makubwa. Tunamuomba Allah mbariki yeye na kundi lake na wajalie kila la kheri. Sasa na ndugu yetu ama kijana wetu Suleimani ama Salum Suleiman, huyu kijana kwa kweli mkimuunga mkono na yakaunga mkono, mtaenda salama, mtafika salama. Mambo mawili namalizia, mtakutana mengi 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 mazito kweli, na sifa mbili, alkaramu wasabru. Kwanza muwe wakarimu kama jina lenu. Pakiwa jambo la kujitolea, jamani, kuna mgonjwa anahitaji operation faranga 200,000, jamani, si ni ashabul karam, tuna uwezo 10,000 10,000. Kwa nini watu 20 tusikokoi yeye maisha? Kundi lenu malengo yake ni kusaidiana na kusukumana na kuelekezana na kusongeshana mbele katika dini. Kwanza muwe wakarimu, isiwe ni kundi ya vijembe, alafu vile vile pasiwe kakundi ndani ya kundi. Ili jambo ni makosa. Kuna mama wawili anavunjaga kundi, kukreeka kundi ndani ya kundi, hiyo ni kosa.
Alafu vile vile kufanya mkutano baada ya mkutano. Mkutano baada ya mkutano ni fitna. Mnapokutana kufanya mkutano, mmemaliza tayari, dua imeombwa, unasogea sana, muita ustazi na muita kaka, yale yote aliongelea pale wewe unayasikia aje? Hii ni fitna hiyo kwa mkutano. Kwa hiyo hakuna mkutano baada ya mkutano, maamuzi yakichukuliwa kwa pamoja, twende nayo. Baada ya kuwa wakarimu, tuwe sasa na moyo wa subira. Tuwe na moyo mzuri wa subira. Yale yote mabaya yatakayotukuta tujue kwamba Mungu ameandika, tuvumilie insha Allahu Taala. Kama Allah kutuondolea uzito huyu hapa duniani, atatuondolea kesho akhera mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama viongozi katika COMIBU, Umoja wa Kiislamu nchini Burundi, tunaahidi ya kwamba tuko pamoja na nyinyi mabinti zetu, dada zetu, vijana wetu, kwa wakati wote mtakapotuhitaji insha Allahu Taala, pakiwa wasaa, tutakuwa wote kwa hali na mali, tutaungana mkono ili tusaidizane kuelekezana, na tukiungana mkono insha Allah, huenda sisi kupitia nyie ikawa ndio sababu ya kufaulu kuingia peponi, wala nyie kupitia sisi ikawa ndio sababu ya kufaulu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisiwe mrefu wa mazungumzo, insha Allah Taala nipende kuishia hapa, ila nikimalizia kwa kumshukuru kiongozi Salum na kaka zetu na dada zetu nyote Ashabul Karam ambao mmetuitisha hapa. Allah kulipeni kila la kheri na ajalie haya yote kwenye mizani ya mema yenu yaumul qiyama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.